Mwingine, waziri wa usalama Kithure Kindiki amefanya mabadiliko katika usimamizi wa usalama wa kitaifa humu nchini. Kwenye mabadiliko hayo, Kindiki amewahamisha makamishna wanne wa kaunti hadi katika afisi yake hapa Nairobi, huku wengine 20 wakipelekwa katika kaunti nyingine. Na manaibu makamishna wa kaunti 12 wamepandishwa cheo kwenye mabadiliko hayo. Haya yanajiri huku mabadiliko yakifanywa katika kaunti ya Baringo ambapo operesheni dhidi ya majangili inaendelea.
Katika kile kinaonekana kama mabadiliko yanayonuia kuimarisha usalama nchini, Waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki amewahamisha makamishna wanne wa kaunti hadi katika ofisi yake jumba la Harambee hapa jijini Nairobi, wakisubiri kukabidhiwa majukumu mapya. Wanne hao ni pamoja na Herman Shambi kutoka kaunti ya Nandi, Mathias Rioba wa Trans Nzoia, Michael Ivuto wa Kirinyaga na Stephen Kihara wa kaunti ya Embu. Katika mtikisiko huo wa sekta ya usalama, Abdirizak Jaldesa wa kaunti ya Baringo inayoshuhudia operesheni kali ya maafisa wa usalama amehamishwa hadi Mombasa, huku Michael Lesiman akiondolewa Nyamira na kuhamishwa hadi katika kaunti ya Kericho. Kaunti ya Baringo sasa itasimamiwa na Stephen Kutwa ambaye ni miongoni mwa manaibu kamishna 12 waliopandishwa cheo na sasa watasimamia kaunti. Makamishna wa kaunti 15 wakiwemo wale wa Elgeyo Marakwet, Samburu, Pokot Magharibi na Turkana watasalia katika vituo vyao vya kazi. Manaibu kamishna wanne kutoka kaunti mbalimbali pia wamehamishwa wakiwemo wale wa Samburu na Tiaty kunakoendelea operesheni. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.